Aweze kujibu. Wakati Mungu anatimiza uaminifu wake, mahali ambapo umefungulia adui nafasi, yeye anafanya kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Anahakikisha anakutimizia kwa uaminifu. Alitimizia Daudi kwa uaminifu kwa hilo tendo ambalo alilitenda. Hii ndio inafanya mpaka Daudi anatolewa katika nafasi yake ya uongozi na mtoto wake, kwa sababu adui amepata mlango wa kumsukuma. Haleluya! Sasa adui anamsukuma bila huruma. Unaona, hata akiwa kule ako bado kuna mtu anamfuata akimtukana. Yaani fedha imetoka na ni kwa sababu kuna mlango imefunguliwa. Bwana asifiwe. Ni vibaya kufungulia adui mlango wa kuweza kupata mahali ambao atakuwa anakukejeli ama anakutesa ama anakupiga vita, kwa sababu kuna mlango ulifungua, na yeye kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wakati shetani anaenda kwa Mungu kumwambia wewe ni mwaminifu, Mungu anapiganianga uaminifu wake. Hapo unaweza sema amina. Mungu anapiganianga uaminifu wake, na Mungu anatunza uaminifu kuliko jina lake lote, kwa sababu kama hatasimama na kutunza uaminifu wake, dunia haitaitwa dunia. Yaani hakutakuwa na this gospel tunahubiri, hakutakuwa ati kuna uzima tunaendanga, tutakuwa tu kama nyang'au za msituni. Yaani hakuna chochote kinafanyikanga kama Mungu anaweza kubadilisha uaminifu wake. Praise the name of the Lord. Lakini kuna mambo tunaweza kufanya ifanye Mungu aweze kujibu kitu ambao umekitenda katika Bwana. Hiyo ndio kitu nataka kuhubiri kwa dakika chache sana ambazo Mungu ametupatia tuweze kusema. Ningependa unifungulie Biblia yako kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wake wa 17. Nataka hapa tutaenda polepole, tukimaliza mimi tuombe. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Kuna mambo ninataka tusome hapa na tujifundishe kwa dakika chache ambazo tuko nazo. Kama umepata utasoma polepole kabisa.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles 17 from verses 1. Biblia inasema,
Hebu jaribu kuongeza sauti mami.
ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe.
Okay.
Yes.
Tushughulike kwanza na hii. Ili Mungu arespond, kuna maamuzi ambayo unayafanya isiyo ya kawaida. Haleluya. Ndiyo, adui alikuwa amepata mlango wa kukuumiza. Adui alikuwa amepata nafasi ya kukutesa kwa muda, lakini kuna maamuzi ambayo unaweza kukaa na ni maamuzi ya kipekee, ni maamuzi ambayo haijawahi kufanyika tena. Unaifanya wewe na Mungu, na Mungu anaamua kurespond. Biblia inatuambia Daudi alikuwa anaishi kwa nyumba ambayo imejengwa kwa miti ya sida. Moyoni mwake akajiuliza jambo jipya, akasema, mimi ninakaa kwa nyumba kama hii, lakini sanduku la Mungu linazungushwa kutoka katika hema moja hadi hema nyingine. Alijawahi kupata mahali pa kurest.
Praise the Lord. Limekuwa likihangaishwa, limekuwa likizunguzwa, likipelekwa kutoka maeneo moja mpaka maeneo mengine. Na imefanyika hivyo tangu wakati ilianza, wakati wa Musa. Hakukupatikana mahali hiyo sanduku linaweza kutulia na lijulikane hapa liko safe, ambayo hakuna hata maadui waweza kuweza kulifikia. Na Daudi akakuwa ana hiyo uamuzi ndani yake. Na akaambia huyu nabii ambao anaitwa Nathan. Nathan ndio bado alienda kwake siku ya kwanza ambayo tumesoma, akamwambia umefanya jambo la kipusi, umefanya jambo baya. Wewe umechukua mke wa yule kijana mwanajeshi, ukaua huyo kijana na ukachukua mke wake. Kwa hivyo adui amepata nafasi ndani ya nyumba yako. Huyu Nathan ndiye alimwambia. Nathan ndiye anakuja tena kumwambia Bwana kuna maamuzi amefanya. Haleluya. Na hapa tunaona maandiko inatuambia ya kwamba akamwambia fanya kile ambao umeamua ndani ya moyo wako, kwa sababu Bwana ako pamoja na wewe. Haleluya. Ule ambao alikuwa amefungua mlango ya adui, Mungu amebadilisha, ameamua kuwa pamoja na yeye kwa sababu kuna uamuzi ameamua kufanya toka ndani ya moyo. Haleluya. Yaani Mungu ameweza kuwa alikuwa ameamua hatakuja kukaa kwa makao yako, hatakuja kufanya kazi pamoja na wewe. Unakumbuka kuna wakati alisema kwa nyumba ya Eli, mimi sitakuja tena kuhusiana na hiyo familia, na nitakuwa nikiwaua kama bado mko watoto wadogo. Hakuna hata mtu kwenu ataingia katika kanisa, na yule atafanikiwa kuingia kanisani atakuwa anachota maji kanisani na atakuwa anapasua kuni ya kanisani. Yaani we imagine mimi pamoja na familia yangu, hakuna mtu atakuja kuingia kwa kanisa. Na kama tutaingia, yani mimi na generation yangu, kama tutaingia, tutaingia tukiwa wale watu ya kuchota maji. Yaani hiyo ndio nafasi kubwa tunaweza kupata kwa church. Na ingine ni ya kupasua kuni. Kutoka kwa vile mimi ndio mchungaji wa hii church. Hallelujah. So kuna maamuzi ambayo Mungu anaweza fanya, alafu wakati utaamua kufanya kitu anajibu majibu tofauti. Praise the name of the Lord. Mimi ninataka nimshukuru Mungu kwamba kuna mengi ambayo tumefanya ama mmefanya katika nyumba hii ya Bwana, ambayo imefanya kama vile tulitangaza mwanzo ya kwamba huu ni mwaka na kuendelea kwa miaka 10 ya watu ambao wanaitwa God what? Wewe unisaidie kwa Kiingereza. God seek a heart. Very good. Na sasa kwani mnafikiria mimi naweza ishi tu hapo? Si tukipita mnabakia mmebeba. Na mimi ninataka kuambia ya kwamba siku ya leo, kabla ya siku hizi 15 zimebakia, Bwana anaenda kurespond ndani ya maisha ya watu. Haleluya. Kuna mambo Mungu anaenda kuongea, na kwa sababu tumepeana miaka mitatu mitatu, kabla ya mwaka huu kuisha, kuna watu watakuwa na kuna watu ambao Mungu atakuwa amerespond ndani ya maisha yao. Kuna watu ambao hatujui na sijui, lakini ndani yao ile tangazo tulitangaza ya kinabii, kuna mambo inafanyika ndani yao. Kuna watu pengine hawastruggle kama vile walistruggle miaka 10 iliyopita. Haleluya. Kuna watu maisha yao si kama ile ambayo tumepitia. Na ninashukuru Mungu kuna watu ndani ya huduma hii. Huu mwaka wamekuwa wakija wananiambia, Pastor, nina vitu ya kushangaza. Nina mambo Mungu anafanya mimi nanishangaza. Haleluya. Jana nilikuwa napigia yule kijana ambao ni Richi, baada ya kusikia gari lao limepata ajali.
Do you imagine? Hiyo ndio gari amekuwa akishikilia wakati aliyekuwa kazi, wakati gari yake ilikuwa imeharibika. Ile gari yake ilikuwa imeharibika, ilirudi kazi Jumapili baada ya yeye kutoka hapa wakati tulikuwa na harambee. Na yule ambao ndio anafanya kazi ambayo Richi anafanya alivunjika miguu. Yaani kuna vitu tutafanya Mungu arespond katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba Daudi akafanya uamuzi kwamba anaenda kumjengea Bwana nyumba. Haleluya. Hatakubali kuona kazi ya Bwana ikiharibika. Hatakubali kuona hema ama ile sanduku la agano mahali Mungu wako likiendelea kutaabishwa na kuzungushwa kila mahali. Na ujue ya kwamba lilikuwa limechukuliwa mpaka siku za Samueli. Lilikuwa limeibiwa ama limechukuliwa na maadui. Daudi akasema imefika mwisho. Ndiyo anajua ya kwamba kuna mambo Mungu aliongea juu ya maisha yake kwenye Samueli wa pili hiyo 12 mstari wa 14 ya kwamba adui wataishi kwako, adui wataishi wakikuadhiri, wataishi wakikupiga, lakini licha ya hivyo, kwa sababu kuna mianya amepata mzuri, yeye anatangaza kufanya kitu kwa Bwana.
Ikawa usiku huo huo, neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Lakini hema kwa hema nimehamia, na maskani kwa maskani, katika mahali mote mlimokwenda na Israeli wote.
Aha. Ndiyo.
Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyowaigiza kuwalisha watu wangu, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Basi sasa ndivyo utakavyomwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli.
Ndiyo.
Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako.
Hebu kamwambia, enda ukamwambie nani? Mtumishi wangu Daudi. Yaani Mungu amefanya nini? Amerespond. Haleluya. Na amerespond akatuma yule aliyokuwa amemtuma. Mara ya kwanza alimtuma amwambie, wewe utaishi na mapigo kwa sababu umepea shetani, umepea adui yako nafasi. Understand hapa? Wale ambao mtoibi pesa ya kujenga mseme ati unasikia anasema anataka kumwambia na iko wazi ya kwamba mimi sijawahi ona mtu anaamua hii uamuzi ambao umefanya. Is this true? Anamwambia mimi tangu wakati tulitoka kule jangwani nimeishi nikizungushwa hapa na pale. Sikuwahi kupata hata mtu mmoja aliwahi kuwa na ile revelation. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameniweka waamuzi, lakini anamuuliza, umewahi kusikia kweli mimi nikiambia mtu anijenge? Hiyo ndio sababu anasema, maana mimi hauwezi kunijengea nyumba ambayo naweza ishi. Lakini ile uamuzi ambayo Daudi anafanya ndio inafanya Mungu anarespondi haraka. Haleluya. Na analeta historia refu. Ukisoma katika hiyo Samueli wa kwanza, Samueli wa pili ambayo tumetaja, hii maneno ambayo anamwambia ya kwamba nilikutoa zizini, nikakuleta kutoka katika kuchunga kondoo, nikakufanya kuwa mfalme. Pale amemtajia tena. Unaona hiyo maneno? Na anamwambia, na nikakupatia ufalme, na nimekupea kila kitu. Umefanya mbaya kwenda kuchukua mke wa Uria badala Na kuna wanawake wengi ambao amefanya kitu kipya tofauti na mambo ambayo alikuwa amefanya. Mimi nimegeusha. Haleluya. Nimegeusha ile mambo nilikuwa nimetangaza iishi ndani ya nyumba yako.
Amen.
Kuna watu wanaweza kufanya maamuzi chache ambayo itafanya ile uamuzi, kama vile nimesikia Bible study ikiendelea hapa ya kwamba kuna mambo lazima babu yako na babu yako wakuja wakufungue kutoka katika kazi. Kuna mambo ambayo ukiamua kwa Bwana Mungu ana kazo yale ambayo ilisemwa na maadui.
Hallelujah.
Praise the Lord. Na hii ndio Daudi anafanya. Anaamua kufanyia Mungu kitu. Na hapo anafanya mambo hii ili Mungu asimamishe vita ama asimamishe ile mlango alikuwa amefungua wa adui juu ya maisha yake. Alikuwa ana serve God. Na Biblia inatuambia ya kwamba baada ya kutulia, baada ya Mungu kumsaidia, amekaa katika utulivu, vita zimeanza kupungua, akaona hapa kuna chance ya mimi kutumikia Bwana.
Amen.
Haleluya. Wengine wetu tumekuwa na vita, umekuwa na vita ambazo zimekuwa zikikutesa. Umepata na opportunity ya kufanyia Mungu kitu. Kama vile tulitangaza tuna 10 years ambayo itakuwa tofauti na ya kwanza. Umepata nafasi, maana vita ambazo umekuwa ukipigana, unaomba maombi huoni kile inafanya, unajaribu kazi huoni ikifanya, nao mambo imeanza kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninawajua na ninajua kuna mabadiliko imefanyika kwenu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sio vile mliishi, sio vile mliteseka.
Yes.
Nyinyi ni kunidanganya, mnaweza nidanganya eti bado mko kwa mateso ambayo mlikuwa naye hapo nyuma. Bwana amefanya kitu, na Biblia inatuambia ya kwamba endelea na hapo penye ulifika.
Na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako.
Nami nimekuwa kila mahali ambapo umekuwa ukienda, na ninakatakata adui zako kila mahali unaenda.
Amen. Yes.
Yaani hata wakati Daudi alikuwa na vita, Bwana alikuwa anaenda na yeye kila mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakati umekuwa na ugumu, tukiingia hapa kuna watu watoto wao walikuwa class 7, class 4, class 3, hivyo vitu kama hiyo.
Yes.
Leo hii kuna watu watoto wao tulikuwa tunawaombea hapa ni magraduates.
Amen.
Lakini ukiangalia yule ambao tunaombea na uangalie yule mzazi ambayo anasomesha huyo mtoto, unaambia Mungu wewe mwenyewe tu kuja. Hata wakati mwingine unakuwa tempted. Unajua tu mtoto akimaliza hii form 4 unaanza kufikiria vile anaweza tafutiwa tu kibarua. Lakini leo kuna mambo Bwana ametenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu hata kama kumekuwa na ugumu, kuna milango Bwana amekuwa akifungua, kuna mambo amekuwa akipigana. Hakuacha adui zako wakumalize hata kama kulikuwa na mlango umefunguka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nisomee mistari ambayo inaendelea.
B yake inasema, nami nitakufanyia jina kama jina la hao wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia watu wangu Israeli mahali, nami nitawapanda wapate kukaa mahali pao wenyewe, wasiondolewe tena, wala wana wa uovu hawatawatesa tena kama hapo kwanza.
Ndio. Nataka hapo. Nataka hapo.
Yes.
Baada ya Daudi kufanya kitu, God ana respond.
Oh yes.
Na respond ya Mungu Inafanya ya kwamba atangaze tangazo.
Amen.
Mimi ninatangaza tangazo, mkono wa adui, mkono wa wale watu wanakutesanga hautakaa tena juu ya maisha yako.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Hachagua kunijengea na umeamua kufanya kitu ambayo ni tofauti na kawaida.
Amen.
Mimi naye nimeamua mkono wa adui hautatesa maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu kwa hii miaka 10 ambayo tumetangaza, ambayo imeanza na tunaelekea kumaliza ya kwanza, kuna mikono ya adui haitapata nafasi juu ya maisha yao.
Hallelujah.
Ambia Bwana ni mimi.
Mimi ni hapa.
Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi, nitawajengea watu wangu sasa mahali. Sasa nitawaweka wakae vizuri.
Kabisa.
Sasa vita ambao walikuwa wanapata kwa ajili ya mapigo yako nimesimamisha.
Oh yes.
Do you remember ya kwamba Biblia inatuambia hata kuna mahali Daudi alipiga, Waisraeli walipigwa kwa sababu ya makosa ya Daudi.
Yes.
Mpaka Daudi akatokea mbele akaambia Bwana, wacha kupiga hawa watu niue mimi, kwa sababu hawajakukosea. Unajua, na niliwafundisha, unajua kuna dhambi inaweza endelea katika taifa kwa sababu ya viongozi wa taifa na nchi. Unapata kuna mapigo unakutana nayo lakini si yako.
Yes.
Inaenda kupiga William Ruto, inaenda kupiga MCA Kangi, inaenda kupiga seneta. Wakati inawagonga inakugonga wewe lakini si yako.
Oh yes.
Bwana akatangazia Daudi, sasa kuanzia leo, no more battle in your place.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hakuna tena vita kwa nyumba yako.
Amen.
Nirudie tena kwa sababu hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Oh yes.
Ilikuwa kwa 10 ama 11?
Kwa 9.
Oh, ifanye nini?
Wasiondolewe.
Wasiondolewe tena. Kwa sababu maamuzi imepatikana verse ngapi?
Oh yes.
Verse 1. Mambo ya verse 1 inaleta ile spondan ya God.
Amen.
Yaani mimi ninakaa kwa nyumba ya namna hii. Ninakaa mahali kama hapa, na nyumba na sanduku ya Mungu. Neno la Bwana linaumia, linazunguka. Mimi ninaenda kumfanyia Mungu kitu.
Amen.
Oh, haleluya. Mimi ninaona watu wakifika kwa hiyo basi wanachangamka.
Amen.
Hata unaona wanainua mikono wanasema lakini rudi verse 1.
Oh yes.
Lazima kuna kazi ya kufanya Mungu arespond.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwenye unatorokana siku ya harambee, wewe uko katika hii verse kweli? Mimi sijasema lazima utoe, lakini nimeuliza wewe mwenye unatorokanga hiyo siku, kwa hii nini unapatikana kweli? Hawataondoshwa tena, nami nitawaweka mahali pao ambapo mkono wa adui, mwana wa watesaji, hataweza kuingia tena huko.
Mm.
Haleluya.
Yes. Amen.
Unajua mwana wa watesaji ni mwingi sana, ni wengi sana.
Yes.
Magonjwa ingine ya kishenzi kishenzi hii. Huyo ni mwana wa nini?
Watesaji.
Wanasema mwana ama wanasema nini ya utesaji?
Wana wa watesaji.
Wana wa nani?
Wa watesaji.
Wale ambao walipatikana wakati aliwatangaza kwa ile ya Uria.
Yes.
Ana denounce sasa. Kuanzia sasa, hao ambao walikuwa wanakufanyia hivyo, nimewafunga.
Oh yes. Hallelujah.
Hawataendelea tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kazi ya kufanya.
Pale mwanzo.
Unakumbuka mahali ulitolewa na Bwana? Daudi anaongea, Mungu anaongea.
Anaambia Nathan, enda umwambie akumbuke mahali nimemtoa. Alikuwa anachunga kondoo, mvua ilikuwa inamnyeshea huko, mateso alikuwa anapata huko, nikamuinua nikamleta. Umegeuka, umechukua mke wa Uria, nimekasirika na wewe. Anarudi tena anamkuta, anamkumbusha, kumbuka mimi nilikutoa mahali ulikuwa unachunga kondoo, mahali ambapo ulikuwa unatesekea, nikakuleta, na umeamua kunijengea mahali sikuwahi kuambia wengine, sikuambia kina Samuel, sikuambia Waamuzi, sikuambia Musa, hakuna mtu niliwahi ambia. Wewe umekuja na new thing, umekuja na jambo jipya.
Yes.
Mimi naye ninaamua vita ambayo ilikuwa inapiganwa kwako imefika mwisho, imefika mwisho.
Amen. Amen.
Vita ambayo umepigana ya magonjwa, kuna vile unaweza kufanya ifike mwisho.
Amen.
Asubuhi nilikuwa naambia watu wangu wa asubuhi ya kwamba kuna watu waliweka nadhiri, ninawaombea, lakini ujinga yao haiwezi ruhusu Mungu abadilishe, maana walifanya vitu vingine. Kama vile nimekuambia, wengine uliomba kwa sababu ya jambo fulani, alafu wakati Mungu alitenda ukageuka. Sio hapo, lakini wale wanakuwa na uamuzi mpya, wanakuwa na jambo jipya ambao wameona kile Bwana ametenda ndani ya maisha yao. Bwana anafanya kitu kingine kipya. Na ya kwanza anatangaza ya kwamba katika mstari wa 9, ya kwanza anatangaza tena, nitawaagizia watu wangu Israeli mahali.
Mhm.
Nitawaagizia Israeli watu wangu nini? Mahali. Haleluya. Hii ni maneno ambayo ni wazi. Unajua Daudi anasema na mahali pa kukaa, na baada ya kukaa anaona Mungu anateseka na anafanya kitu. Hiyo kitu inakuja ku open hata watu wa Israeli. Mimi wa jamani mnielewe. Inakuja kufungua Waisraeli.
Amen.
Anasema hasa nitawafanya wakuwe na manyumba.
Mm.
Wanani? Sio Daudi.
Israeli.
Anasema watu wake.
Amen.
Unaona kuna vitu walikuwa wanapitia na ilikuwa inatokana na Daudi. Haleluya wazee. Mimi napenda hiyo. Nitawafanya nini?
Nitawapanda.
Nitawapanda. Wasiondolewe tena.
Mm.
Wala wana wa uovu. Unajua wana wa uovu wanasumbuana sana watu. Watoto wa uovu.
Mm.
Unaona kuna watoto tu wanakuanga ni watoto wa uovu.
Mhm.
Unaona watoto wengine wako saiti wali na mitume na matisi.
Mhm.
Imagine wanafanya hata kabisa, unaogopa tu kabisa kukaribia. Hawatawatesa tena, watamalizia tu watesa. Hawatawatesa tena.
Tena.
Imefika mwisho. Praise the Lord.
Amen.
Lakini ni baada ya kufanya kitu inafanya Mungu afanye nini?
Arespond.
Arespond.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili hiyo maamuzi ama hiyo ama aweze kujibu kile ambao Daudi anafanya kinaonekana ni kitu life.
Amen.
Verse 10 bado inaongea. Shida adui wa nani? Haleluya.
Mm.
Hapa si ati nitashinda adui zangu. Bwana atashinda adui wangu nini?
Wote.
Bwana ndiye atawashinda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni tangazo baada ya wewe kufanya kitu Bwana arespond.
Yes.
Aseme hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini verse 1
Mhm.
Lazima uizingatie. Lazima uwe kuna macho unakuanga nayo ya kuona vitu.
Mhm.
Unajua kuna watu wananga macho ya kuona vitu kwa nyumba ya Mungu,
Mhm.
na wengine wanayo lakini wanaifunga.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kuna watu wanajioneana vitu na wanafunga macho ya kufanya hiyo kitu. Alafu nasikia anakuja kutoa ushuhuda mzuri ya hii. Na mnaona kumbe Mungu anaongeanga. Unajua hiyo kitu Mungu alikuwa amenizungumzia, wewe kwenda huko. Alikuwa amekuzungumzia ukafanya nini? Wewe unaona Mungu alibahatika tu kukuzungumzia. Na wengine wanatamani wazungumziwe na wazungumziwi. Ufalme wako utafanya nini? Utathibitika hata milele.
Amen.
Angalia ufalme wa Daudi vile unaenda. Mpaka leo tunahubiri Yesu ambaye ni wa ufalme wa Daudi. Soma 14 tumalize kwa sababu Mungu ni mwema.
Ila nitamstarehesha katika nyumba yangu na katika ufalme wangu milele, na kiti chake cha enzi kitathibitishwa milele. Na kwa maono hayo yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi.
Nasikia verse 15. Kwa maneno haya na kwa maono haya ambaye Mungu aliletea Nathan, akaletea Daudi.
Mhm. Mm. Amen.
Kwa maneno haya na kwa hii maono ya kujenga kanisa ya ghorofa, kwa hii maono ya kufanya kazi ya Mungu watu wabarikiwe, ambaye Mungu amepatia Nathan Wahome, ameletea watu wake, awaambie ile kitu itatendeka wakiwa waaminifu kwa Bwana.
Oh yes. Oh. Amen. Ah.
Kila kitu yenye alionyeshwa na Bwana.
Mm.
Nimewaambia ile yote nimeonyeshwa na Bwana itafanyika kwa 10 years.
Amen.
Kwamba kuna mkono wa adui hautakaa juu yenu.
Amen.
Na pamoja na hivyo atawajengea.
Amen.
Baanza kuona ni kama ni maajabu, ni kama movie, ni kama drama, lakini inafanyikanga.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Inafanyika. Hakuna formula, wacha niwaambie. Bwana anafanyanga tu vitu. Bwana anafanyanga tu vitu. Wacha kujiona kama haiwezekani kwako.
Inawezekana.
Oh, makaa tu itafanya ufanye hivyo.
Amen.
Ama namna gani Nancy? Nancy? Ama ni namna gani? Makaa haiwezi fanya. Makaa itafanya. Kuna kitu kingine kubwa ambayo itakuja ndio sasa ufikie. Wewe sikia sauti tu ya Bwana.
Amen.
Yesu atazungumzanga na wewe kupitia Reverend Wahome ambao amekuweka kwake. Na leo amezungumza.
Amen. Amina.
Tusimame mbele ya Bwana. Kuna mwingine mkono inainuliwa juu. Asante. Karibu yule ambao ameinua mkono wake juu. Ya leo ninachukua nafasi hii kumwombea ya kwamba msamehe kuanzia siku ya leo. Vuta jina lake katika kitabu cha mauti. Vuta picha yake na sura yake kutoka katika kitabu cha uovu, na mikono ya uovu ambayo ilikuwa imemshika na inamwangamiza kuanzia leo na imwachilie kama ilivyo ahadi yako katika jina la Yesu. Namuombea uokovu, namuombea neema ya kudumisha katika uokovu, namuombea uwezo wa kudumu katika neno lako, namuombea kwamba kiu cha neno lako kikuwe ndani yake, awe na kiu cha neno lako Bwana, katika jina la Yesu.
Ninaamini ya kwamba Yesu ulikuja kwa sababu yangu na kwa sababu yake. Sisi tuliokuwa tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini leo umetusamehe kupitia damu ya Yesu. Mtakase na umuoshe na umfanye kuwa kiumbe kipya kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kumuokoa, asante kwa kumpa roho mpya. Atadumu katika wewe na atakutumikia. Na kuanzia sasa Bwana, kama vile umesema juu yake, adui zake utapigana nao. Oh my God, utapigana na mambo ambayo imekuwa ikipigana na maisha yake, kumrudisha nyuma, kumwangaisha, kumweka kama mtu ambao ana mbele ama nyuma. Kuanzia leo maisha inaanza kubadilika, na hivi karibuni kutakuwa na ushuhuda ya makubwa ambayo umemtendea kwa sababu ya kukuamini na kukukubali. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba. Inua sasa mkono wako tu.